Mambo ambayo yamepita kwenye mitandao katika kuanzia jana na leo kuhusu kampuni ya Green Mile Safari. Tumeona leo tukutane na nyinyi ili tutoe ufafanuzi kwa kutoa taarifa ya umma kama ifuatavyo. Kuna taarifa zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii zinazomhusisha Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kuwa amefuta umiliki wa kitalu cha uwindaji wa kitalii cha Lake Natron East kinachomilikiwa na kampuni ya Green Mile Safari. Kampuni ya Green Mile Safari inapenda kuchukua fursa hii kufahamisha umma wa Tanzania, watalii wetu, mawakala wao walio ndani na nje ya nchi kuwa taarifa hizo sio za kweli na wala sio sahihi. Na kampuni ya Green Mile Safari inazitafsiri taarifa hizo kuwa ni mwendelezo wa mkakati wa kuichafua kampuni na kuiharibia biashara yake, na hii inatokana na sababu kuwa kampuni haina taarifa yoyote ya aina hiyo kutoka serikalini. Kwa taarifa hii tunawajulisha wote walioguswa na kadhia hii kuwa shughuli za uwindaji wa kitalii za kampuni yetu zitaendelea kama kawaida kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni za nchi. Pili, hatutambui taarifa hii kwa umma kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu haikufuata na ni kinyume na matakwa ya sheria kifungu namba 38 cha sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009. Na kifungu hicho namba 38 tumekileta hapa, mtapata kopi ili mkasome muone kuwa ndivyo inavyoelekeza huyo anayesema amefuta kufuta kwa kutumia kifungu hicho. Kesi au tatizo au mgogoro wowote ni historia au una historia yake. Kampuni ya Green Mile Safari tumepata migogoro mingi kwenye biashara yetu hii kuanzia mwaka 2012 mara baada tu ya kumilikishwa kitalu hiki na wizara. Kampuni inayoitwa Wingate Windsor Safari kwa kuwatumia watendaji wachache waliopo katika Wizara ya Maliasili na Utalii na pia ndani ya halmashauri ya Longido wameisababishia kampuni yetu usumbufu mkubwa. Wingate Windsor Safari wametufungulia kesi nyingi sisi na serikali kuanzia mwaka 2013 wakidai wamilikishwe wao kitalu hiki, na kesi hizo tumeshinda zote, na sasa hivi tunatayarisha demand notice dhidi ya kampuni hii ya Wingate kutuharibia biashara na jina letu katika masoko ya kimataifa, na nakala zipo, na katika madai haya pia serikali itaweza kupata mrejesho wa pesa walizopoteza katika biashara hiyo. Mwaka 2014 Waziri Nyalandu alitumika kutusimamishia biashara yetu, lakini kama inavyoeleza sheria hiyo namba 38, mkisoma mtaona kuwa waziri hawezi akawa mwisho, unaruhusiwa kupeleka pingamizi mahakamani. Kwa hiyo tulipeleka pingamizi mahakamani na hatimaye tukarudishiwa biashara yetu. Walikuwa wanatumia, kuna logo moja walikuwa wanatumia wakisema tumewinda. Tena ni jambo la ajabu sana, kwa sababu wewe una duka Arusha alafu na lingine Dar es Salaam. Duka la Arusha lifanye makosa alafu lifungwe na la Dar es Salaam, wakati kila duka lina leseni yake. Hiki ndicho kilichofanyika.
Lakini baadaye ilipoingia hii awamu ya tano tukarudishiwa leseni yetu na serikali ikalitolea tamko hili kwenye nini press release ambayo tutawaachia pia hapa mtaiona. Mwaka 2017 Wingate Windsor Safari walifuta apili yao iliyokuwa Mahakama Kuu ya Rufani, wakakubali kushindwa kwenye kesi hizi. Ndio sababu tumetaja huku hapa mwanzo kuwa tunawapelekea demand note ya kulipa gharama za biashara walioharibu kwa miaka yote hiyo. Barua ya Wingate Windsor Safari kuchora mipaka ya vitalu na kumega kitalu cha Green Mile Safari wakati wao hawana mamlaka ya kuweka mipaka kisheria. Mamlaka haya yanawekwa na wizara. Wizara ilivyo hii habari ya vitalu vya uwindaji inaweka mipaka yenyewe, alafu inatangaza tu. Ni kama siku hizi mnajua viwanja vinagawanywa mjini, alafu wewe unaambiwa njoo chagua kiwanja ni bei hii. Ndivyo ilivyo na vitalu vya uwindaji. Kwa hiyo haruhusiwi mtu kuingilia au kuleta mapendekezo ya kugawa viwanja ambavyo vimeshagawanywa na serikali. Na kwa jambo hilo walilofanya aliyekuwa katibu mkuu wakati huo mwaka 2016 Meja General Milanzi alikataa dai lao hili na akawaambia kuwa haiwezekani kufanya hivyo. Na katika hiyo press release ya 2016, tabia ya kampuni hii ya Wingate Windsor Safari kuhusu kuhonga watumishi wa serikali kwa sababu ya kutaka wamiliki hii biashara kusiwe na ushindani, imeelezwa na serikali yenyewe hii ya awamu ya tano, na vielelezo viko hapa mtachukua. Mwaka 2018 mkuu wa wilaya ya Longido Frank James Mwaisimbe alituandikia barua ya wito kudai kuwa kuna mgogoro wa mipaka na Wingate na anataka kutatua yeye mgogoro huo, wakati kuna wizara inayohusika na utatuzi wa migogoro. Na sisi tukamjibu kuwa swala hili limekwisha amuliwa mahakamani, wale hawana haki ya nini, hakuna ugomvi wa migogoro baina ya watu hawa wawili, sisi na hao wanaotaka. Kwa hiyo tukakataa kwenda kwenye kikao hicho, lakini barua hizo ziko hapa, na hapo ndipo ilipoanza sasa lile jambo ambalo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli analosema na amelisema juzi kuwa wakati wa kufungua Stigler Gorge kule, kwa ukiona watu wana nyuki wanauma, ujue kuwa kuna asali. Sasa inaonekana huyu bwana kuna asali anawapa hawa watu, ndio sababu wanaingia, wanaanza na DC. Baadaye mtaona katika mtiririko wa barua zetu, kwa sababu hili jambo tumeliweka kitaalamu, kisheria, kuwa barua ya kwanza aliandika iko hapa, sio hiyo barua ya kuwa anataka kutetea nini hii maslahi ya wanakijiji. Ameanza na kutetea mipaka ya Wingate, alipokwama ndio kateremka kwenye hili. Mtaona na tarehe ya mambo haya yaliyofanywa. Kwa hiyo wanahabari, mripoti vizuri, msidanganywe kuhusu jambo hili. Hili jambo limetengenezwa tu, lakini kuna kitu nyuma ya kivuli. Kwa hiyo sisi majibu yetu juu ya DC kuhusu hiyo barua ya kutuita kuwa kuna mgogoro tumeambatanisha, yako hapa na barua yake aliyoandika, kwa sababu nini hii judiciary ni sequence. Huyu alianza hivi, Chokochoko ilianza vipi ili ifahamike mpaka ifikie leo hii ambapo sasa tumefika hapa tulipofika. Na baada ya hapo DC alipoona hilo halifai, ndio sasa wakatuzuilia sisi. Tulizuiliwa kufanya biashara wakati wageni wako kule wa uwindaji, wakakataa kutoa certificate za ownership za zile nyara za trophy. Wakasema hawatoi na zinatakiwa zitoke pale nini hii pale Longido kwenye ofisi ya halmashauri ya Longido. Tukaandika barua sisi kwa huyu kwa wizara kulalamika habari hizo ni kuhusu jambo hilo. Ukaitishwa mkutano. Huo mkutano, mwenyekiti wa mkutano ule alikuwa Bwana Juma Mhina ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya Longido, na alihudhuria watu kutoka TAWA, akiwepo mkurugenzi wa TAWA James wa Kibara, akahudhuria mkurugenzi wa mambo ya masoko ya utalii anaitwa Nkui, wakahudhuria watu wa halmashauri. Jambo hili likazungumzwa. Tulipozungumza kwenye kile kikao, maazimio yaliyotoka kwenye kikao kile yakaambiwa yapelekwe kwenye baraza la madiwani. Wakasema sisi tuitishe kikao cha baraza la madiwani kwa gharama zetu. Kikao kile kikaitishwa. Wakati tuko kwenye kikao, akaja DC kwa kudai kuwa yeye amekuja kujitambulisha. Akazungumza, mimi ni mgeni hapa, lakini hii kampuni ya Green Mile msikubali kurudi hapa. Sisi tukamsikiliza alivyozungumza. Wakati wa kujibu mashambulio yake, sisi tuliposimama, yeye akaaga akasema hataendelea na kikao. Lakini sisi tukazungumza kwenye kikao kile, tukakubaliana na madiwani, ikaambiwa iandaliwe mikataba na vijiji, na hizo huo mkataba uko hapa. Ulipokuwa unasainiwa, huyu DC akaingilia kati, vilisaini vijiji 19 kwenye 23, vijiji vinne vikakataa. Yeye akasema hivi vijiji vyote vimehongwa, wakati sisi si originator wa ule mkataba. Ule mkataba ulitengenezwa na mwanasheria wa halmashauri ya Longido, sisi tukaletewa kuangalia mkataba ule, na sisi tukasema huu mkataba uko katika yale tuliokubaliana kwenye kile kikao ambacho mwenye nini mkurugenzi wa TAWA alikuwepo, na tumeleta nakala moja ya mkataba wa vijiji ambao DC ameukataa na vijiji vilivyosaini vimesaini pale. Jambo lilo hatua iliyofuatia, malalamiko yetu kwa waziri tuliyapeleka tarehe 17 Januari 2019 juu ya DC kutuzushia kuwa tuna deni la wanavijiji na hatushiriki katika doria kupitia barua ambayo hadi leo hatujajibiwa, wakati kwa mujibu wa sheria tunapaswa kulipa sio chini ya dola 5,000. Licha ya kampuni kulipa kwa hiari zaidi ya kiwango hicho cha takwa la kisheria, sisi ni wadau wa uhifadhi, kwani ni wanufaika wakubwa wa uwepo wa wanyamapori. Ndio sababu tukipenda huduma za jamii tunachangia, lakini ni jambo la hiari. Na kwenye kikao kile iliambiwa hili tozo ni la hiari. Baada ya kuona kuwa wizara haitujibu na huyu mkuu wa wilaya amechukua yeye ndio kama wizara anaendesha biashara yetu, wakati hakutajwa katika leseni yetu kuwa atakuwa yeye anasimamia Shughuli zetu za uwindaji pale.